Nataka nikuulize kwamba kwa nini leo usitembee kama mtu jasiri, mshindi na aliyefanikiwa sana hapa duniani? Kuna kanuni kwenye maisha ukiziweka leo zitabadili historia ya maisha yako. Kuna vitu kwenye maisha ambavyo ukianza kuvipachika vitakufanya uwe mtu mkuu. Unataka kuanzisha jambo lakini unatembea na hofu na mashaka. Unataka kuwa mtu mkuu, unataka kusoma kitu fulani lakini bado unaogopa. Kumbuka hapa duniani una limited time to live in this world. Una muda specific wa kuisha. Wewe ni kama bidhaa zilivyo bidhaa nyingine, kwamba zitafika muda zita expire. Zikisha expire, ina maana hapa duniani muda wako utakuwa umeshaondoka. Kila mwanadamu aliyewekwa hapa duniani alipewa limited time, kwamba labda ni miaka kadhaa. Ile miaka ikishafika, umefanya hujafanya, no bonus, unaondoka. Leo ukianza kuamini katika nguvu ya muda wako na kubalance vizuri, nakupa uhakika utafanikiwa. Kuna biashara unataka kuianzisha mwaka jana, lakini mpaka leo hujaanza, eti kwa sababu unaogopa. Lakini kumbuka, kadri siku zinavyokwenda, muda unavyokwenda, unazidi kuchoka, unazidi kupoteana, unazidi kutengeneza ule usugu wa kutofanya jambo kwenye maisha. Ni kweli unamtaka Mungu, lakini leo hujaanza kutafuta hata kusoma Biblia. Ni kweli unataka kumjua Mungu, kufanikiwa. Anza kwanza kumtafuta Mungu. Anza kupambana. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, dunia hii leo kuna watu wameinua vita dhidi yako, lakini vita ile kuishinda ni kutembea na neno la kuwasamehe na kuachilia na kuwaombea baraka. Kuna watu kwenye maisha watainuka usiku na mchana ili wakushushe, wewe waombee baraka, lakini wewe angalia neno la Mungu. Picha yako kubwa kwenye maisha yako lazima awe ni Mungu. Kitu, mwongozo, taa ya uzima wa maisha yako lazima awe ni Yesu Kristo. Picha yako ukiamka asubuhi, mwambie Yesu, leo nimeamka na kupenda sana kwenye safari ya maisha yangu, hebu nitangulie, niongeze, nipe malaika wako anitangulie. Kuna viumbe vya kimungu lazima uvitumie kama msaada wako. Malaika wa Bwana yupo kwa ajili yako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako. Tafuta msaada wa hivyo viumbe. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba ukisha access the spirit of wisdom, ukisha access the spirit of the truth in the Bible, nothing will stop you from making the difference in this world. Nothing can change you. Hakuna kitakachoweza kukubadilisha. Ukishaanza kuamini, kulishika neno, kuliishi neno, kulitenda neno, utapata Roho naye anakuambiaje? Nanyi nendeni, nami nitawapa nguvu za kufanikiwa. Ukiwa na Mungu, ukiwa na Yesu, you have a spirit of success. Kwa hiyo unapofeli, Mungu anakasirika. Unapoacha kufanya jambo, Mungu anakasirika. Unapoacha kujituma na kukompiti, Mungu anakasirika, kwa sababu maandiko yanasemaje? Usishindane lakini pasipo sababu. Kama kuna sababu ya kushindana, inabidi ushindane. Ni kwenye business competition. Muda mwingine utasiache tenda eti oh, basi ngoja nimwachie niache kucompete. Hapana, you have a power, you have to harness because you have God who is more powerful. Mungu angekuwa mwoga, angekuwa na mofu na mashaka, asingebeba wale wenye uhai wanne kichwa cha simba asingebeba, kichwa cha tai asingekibeba, kichwa cha ndama asingebeba, kichwa cha binadamu asingebeba, kwa sababu those are living organisms with a lot of power, energy, spirit ambao ni dominant. Ukiangalia tai ni dominant kwenye field ya uwindaji na upaaji. Angalia simba akiwa jangwani, ina maana nini kinatokea? Binadamu kwenye ulimwengu huu yukoje? Ndama yukoje? Ndugu yangu, hapa duniani usije ukaamini kwamba kwenye kutembea kwenye mafanikio kwamba kunahitaji moyo mlaini. Hapana, Mungu ni Mungu wa vita. God is the God of war. You must understand that. Unapoingia kwenye field ya biashara, field ya kazi, field ya huduma, usiende kinyonge. You have to compete and become number one because Jesus is number one. God is number one. Our God is number one. So even you, You have to be number one. Maisha yako hapa duniani, usiogope kupigania kitu cha mafanikio. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.